Hivi ni vifaa ambavyo vimekamatwa pamoja na watuhumiwa ambao tunawashikilia. Hivi ni viatu vya kupandia kwenye nguzo ambavyo ni mali ya TANESCO. Kwa mtu wa kawaida sio rahisi kuvimiliki. Kwa hiyo ni viatu ambavyo vinavishwa na inamfanyia mtu wepesi wa kupanda kwenye nguzo. Na huu ni mkanda ambao wanajifunga kwa ajili ya usalama wakati wa kupanda kwenye nguzo. Watuhumiwa wamekamatwa navyo vitu hivi pamoja na waya ambazo zimekamatwa ni kama zinavyoonekana, na nyingine tayari zilikuwa zimeshakuanguliwa kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Tuna tukio lililotokea katika kijiji cha Nindo, kata ya Kasela, tarafa ya Mwakalundi, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na maafisa wa TANESCO pamoja na wananchi tulifanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa amefanya uharibifu wa kuiba waya za kopa kutoka kwenye transfoma mbili. Wakati askari wakiwa wanaendelea na msako, waligundua mtuhumiwa huyu aliyekamatwa alishafanya uharibifu na wizi wa waya katika transfoma nyingine tatu kwenye maeneo tofauti, ambazo transfoma hizo zipo kwenye maeneo ya kijiji cha Mkolye, transfoma ya kijiji cha Isunda pamoja na transfoma ya kijiji cha Songwa vinavyopatikana katika kata ya Mkolye, tarafa ya Sikonge, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora. Msako uliendelea wa kuwatafuta watuhumiwa wengine katika maeneo mbalimbali ambapo jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa wengine 6 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora. Aidha, katika msako huo jumla ya waya kopa ambao ulikamatwa ni armored cable milimita 6 wenye kilogramu 28.7, bar copper conductor milimita 35 ambayo ina kilogramu 9 na mfuko wa misumari ya inchi 2 wenye kilogramu 23.3, vyote vikiwa ni mali ya TANESCO. Aidha, watuhumiwa wamekamatwa na vifaa vinavyowezesha kutenda uhalifu huo ambavyo ni viatu vya kupandia nguzo, msumeno wa kukatia chuma, nyundo pamoja na reflectors. Jeshi la polisi linawashukuru raia wema waliotoa taarifa za kusaidia kukamatwa kwa watuhumiwa hao, na tunaendelea na upelelezi na utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Nitoe wito pia kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanaendelea kutupa hizi taarifa, kwa maana kwamba miundombinu ya serikali inawekwa kwa gharama kubwa kuhakikisha huduma kama za umeme zinapatikana. Hivyo watu wanaofikiria kuhujumu tuhakikishe kwamba wanakamatwa na kufikishwa kwenye mkono wa sheria.
Mimi naitwa Mhandisi Amina Mohamed Ng'imba, ni meneja wa mkoa wa TANESCO Tabora. Wito wangu mimi ni kuendelea kuomba wananchi waendelee kuangalia miundombinu yetu, na panapotokea changamoto yoyote basi watupe taarifa ili huduma yetu iweze kuwa bora. Kwa uharibifu huu umetia hasara kama milioni 4 na kitu. Hizi ni kesi za waya tu ambazo wamekata kwenye transformer. Ni waya peke yake. Kiukweli tunarudi nyuma kwa sababu inabidi tubadilishe, tutafute earth wire nyingine ili tuweze kuifunga. Wakati huo lazima kwenye kufunga earth wire kwenye transformer inabidi tuzime umeme labda kwa muda kwa sababu ya kurekebisha hiyo hitilafu ambayo imetokea. Sasa sisi kama TANESCO muda mchache tu umeme ukikosekana tunapata hasara kubwa. Kwa uzoefu wanaoiba hawa ni watu kwa sababu iliyoko humo ni kopa. Kwa hiyo wale mara nyingi wezi ambao wanakamatwa ni wale wanaouza chuma chakavu, wanauza kopa kwa sababu kopa ni gharama na inatumika kwenye vitu vyao mbalimbali. Kwa hiyo wao wanachotaka ni ile kopa, ndio maana waya nyingi ambazo hazihusiani na kopa hawaibi.
Tumeelekeza kwa kuwa vituo na operation zinaendelea kufanyika kwenye maeneo ambayo wanauza vyuma chakavu, kuangalia aina ya vyuma walivyokuwa navyo Hakuna vifaa ambavyo ni mali ya taasisi za serikali ambazo ziliibiwa. Kwa hiyo operesheni hizi nazo zinaweza zikatupa matokeo ya kukamata. Lakini nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa wale wanaojihusisha na uuzaji wa vyuma chakavu kuhakikisha kwamba bidhaa wanazopokea zisije kuwa ni rasilimali za serikali ambazo zimeibiwa kwenye maeneo mbalimbali.